Jina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Na nataka kusema hivi ya kwamba Mheshimiwa Geoffrey Rigathi wa Gachagua, kama unataka 50% unless utengeneze serikali na bibi yako kwa nyumba yako, mgawane serikali 50% na bibi yako, bibi yako achukue 50, wewe uchukue 50. Hakuna serikali ambayo inagawanywa kama slice ya mkate. So Mheshimiwa Gachagua lazima ajue ya kwamba hakuna wajinga. Pili, Gachagua ajue ya kwamba Mlima Kenya kiongozi ni moja na mfalme ni moja na haitawahi badilika. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Uongo ende waambie mamako. So nataka kusema hivi ya kwamba Gachagua anaambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ati kama Kalonzo anataka kutengeneza serikali, wagawane serikali 50-50, then kabila zingine watapata nini kama serikali 50-50? Nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hii akili ya DO ya 1942 haitawahi fanya kazi Kenya.
Na mentality ya Moi.
Hii hawezi. Hii akili ya DO ya 1942 we cannot allow. Kama unataka siasa ama mnataka vyama ama serikali ya kugawana kama mkate, mtengeneze serikali na mkeo Dorcas, mugawe serikali yenu kwa nyumba yenu. Kenya ni nchi huru, tuko na kabila 45, au wengine watapata share gani? Gachagua anadhani kwa sisi wajinga. Mheshimiwa Gachagua, na nataka nikuonye mara ya mwisho ya kwamba Kenya itakuwa ndogo sana kwako 2026, 2027. Na vile vile nataka kuambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kama uko na ndoto ni ya uongozi wa taifa la Kenya, wachana na Gachagua. Kama uko na ndoto, wachana na Gachagua kabisa. But ukikatalia Gachagua, my friend Kalonzo Musyoka, enda utafute governor wa Kitui kule chini, enda ung'ang'ane na Ngilu 2027, enda ung'ang'ane na Ngilu kule governor Kitui kwenu. Hatutakubali ati Gachagua na Kalonzo wamekaa kwa kona fulani wakikula mandazi na chai, ati wanataka kutupanga sisi. Ati Kalonzo 50, Gachagua 50. Kwani Kenya ni Kenya ya mama ya Gachagua ama ni Kenya ya mama ya Kalonzo? Bwana, saa hii Wakenya wanaumia kwa sababu Gachagua ndiye alileta Ruto. Uhuru Kenyatta alikataa Ruto, Gachagua akaleta Ruto. Sasa anatuambia Ruto ni mwizi. Kama Ruto ni mwizi, Gachagua ni jambazi. Kama Ruto ni muuaji, Gachagua ni terrorist. Bwana, Gachagua aje kutupima bangi bwana. We are suffering because of Gachagua.
True.
Then sasa anatuambia ati serikali 50-50. 50-50 gani bwana?
Gachagua hatuwezi support.
Hatuwezi support akili ya DO.
Hatuwezi.
Sema wewe.
Bwana, ubaya wewe umesaliwa juzi, hauna hata akili ya siasa, wewe kuna akili ya pesa.
Hatuwezi.
Ndio inakusumbua.
Ndio kitu
Hauna uongozi eneo ndani yako.
Gachagua ni yako sawa. Peleka Wajackoyah
My friend, chukua 50 ya Gachagua huko bwana. Nataka kuambia Mheshimiwa Gachagua, Kenya letu ni Kenya huru. Kenya letu ni Kenya ambayo tunataka uwiano. Hatutaki Kenya ambayo watu wanakaa kwa kona fulani ati sisi tuko wengi, so sisi tupewe uongozi. Wale wengine ambao ni wachache, Mturkana, wale wa Giriama, wale wa Chonye, ni siku gani watapata haki kwa serikali? Wakati Gachagua wanapanga serikali namna watagawa na Kalonzo Musyoka. Na hii nataka kuonya tena gavana wa Trans Nzoia, na nionye Matiang'i, mheshimiwa anatembea. Next time nikikuona kama unatembea na Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, my friend, Ruto direct na ama.
takosa.
Ni nini mnafanya na Gachagua? We are suffering kwa sababu Gachagua. So unataka tena turudishe kwa meno ya simba? Bantu ende peleke. Unajua wewe ni mtu ya Uganda unasumbua hapa Kenya.
Gachagua anafanya kazi na
Nataka kusema hivi. Siasa is about common mwananchi. Lakini siasa ya Gachagua ati sisi ni Gema, sisi ni Bantus. Hiyo Bantu aenda simama nayo rais nyumba yake akitafuta uongozi wa taifa la Kenya.
kabisa.
Kenya kila mtu ako na haki na kila kabila anafaa kuheshimiwa na kila kabila anafaa kupewa nyadhifa ya serikali. We cannot allow Gachagua again to blackmail we as Kenya. We cannot allow you Gachagua.
Gachagua aende.
Hatutakubali.
Lazima tu hiyo hatutakubali. Hatutakubali. Lazima Natembeya jue kwamba ni yeye tunamtaji, hatutaji Gachagua, hatutaji Kalonzo, tunahitaji Natembeya.
Kabisa. Gachagua aende. Gachagua aende.
So Natembeya jipange, kama anataka uongozi asimame na sisi.
Gachagua aende.
So Mheshimiwa Natembeya, kama unataka uongozi wa taifa la Kenya, tafuta Uhuru Kenyatta Muigai, tafuta Matiang'i, tafuta former governor wa Meru Mheshimiwa Peter Munya, tupangane kuchukua serikali.
Toa Gachagua. Kabisa.
Tutafute Jimmy Wanjigi, watu ambao kuna malengo ya serikali ama malengo ya Wanjigi, people like Jimmy Wanjigi. Wachana na terrorist Gachagua.
Kabisa.
Gachagua ni thugs.
Correct.
Gachagua ni corrupt.
Ongea wana.
Gachagua ni mnyang'anyi. Hatutakubali mnyang'anyi atatuambia 50-50. Kwani Kenya ni yake? My friend, hatutakubali. Mheshimiwa George Natembeya, wachana na kabisa na Gachagua, wachana naye kabisa. Hatutakubali Gachagua Natembeya. Na ukiendelea na Natembeya na mambo ya Gachagua, usilaumu mtu. Don't blame anyone ama anybody. Usilaumu mtu Natembeya.
Don't.
Hatutaki Gachagua.
Hatutaki Gachagua.
Hatutaki.
Bwana,
Hatutaki Gachagua bwana. Hatutaki Gachagua bwana. Sisi Kenya yetu tunataka Natembeya, tunataka Mheshimiwa Matiang'i.
hatutaki Gachagua. Gachagua aende huko.
Kama mtakuja na Gachagua nyinyi wawili, Matiang'i Natembeya, mkikuja na Gachagua tena kwa meza, sauri yenu.
Tutatoka, tutatoka. Uende kwa Ruto basi.